Si lazima beat, tunapiga tu ka acapella.
Oh, sawa.
Umesema wewe ni msanii?
Yeah, mimi ni msanii. Haya. Josh anadai shangosh komosh na venye kwanza ni ndosh kapita tu pekee ndo anaweza tu kublosh jana anadai kosh na venye kwanza ni bosh pesa nyosh juu mimi naendelea kuforce ati bengo mimi naendelea tu kubengo naendelea kabengo.
Uko sawa ne.
Kila mimi niko sawa. Hata mimi kwa simu yangu ukiangalia nini mawimbo zangu zote utapata kila type inasikizana zote, mpaka reggae, mpaka rumba, kila kitu.
Unasikiza? Wewe una ile ngoma tu yenye ule msanii mwenye tu unasemanga, "Ah, hii ni huyu ni nani huyu?"
Sina hiyo.
Eh?
Yeah.
Wewe nani tofauti? Uko hiyo ndanganya?
Ah, mimi sikudanganya. Hata uangalie simu yangu.
Hauna, na umesema hauna favorite artist hapa Kenya?
Ah, favorite. Mimi naonanga wote wako sawa.
Ah, ah, favorite now.
Hata wale wako chini, kuna hata wengine hapa nikikupea usikize.
Hey guys, my name is Bullet na welcome to Wazito TV. Na leo venye unanicheki hapa, it's a Sunday na tuko hapa na msanii ndani ya Tubonge Show. So tulikuwa nataka tupige story mbili tatu, sijui kama mnamjua. Najua wengi mmemuonaona pahali, kwa sababu LD most mnamtambua. So tunaanza tunataka tuanzie na jina. Bro, unaitwa nani?
Oya, kwa majina naitwa Cabble Bwoy au Cable Money. Mimi ni msanii kutoka hapa Huruma. Nafanya all type of music. Yeah.
Okay, ukiongelea all type of music, ni gospel, ni secular, ni reggae, yani unaweza fanya, unafanya gani? Be specific.
Specific ile ambayo mi napenda sana inakwanga trap. Lakini pia hizi zingine naweza fanya.
Oh, yani uja lakini
Ukiwa msanii, bora uwe ni msanii unaweza imba. Sasa unaweza imba kila kitu. Bora unaweza imba.
Saa we ni msanii. Na unajua kuna tofauti kati ya wasanii na wanamuziki. So we umesema we ni msanii. Okay. So kwa wale wase wakujui, wanaweza waambia Cabble Bwoy ni nani?
Cabble Bwoy kulingana na hiyo jina mimi nilijipea, ni wakati ambayo niliona kwamba naweza niko na kipaji ya kuimba. Unaona? Hapo sasa ndio nikaamua kujipea jina Cable. Yaani unajua vile cable na
Ngoja kwanza hiyo, ngoja kwanza. Sasa tukiongelelea cable, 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 cable. Cable inamaanisha nini kwanza in short?
Kinaona kama cable ya kucharge simu. Unaona venye inafanya.
So cable inakuanga ya kucharge. Wewe una charge?
Ah, mimi sasa ni ule ambaye kwa industry yaani nawasha moto. Sijui nitakwambiaje.
Yaani hata umeshindwa kuexplain.
Nashinda hata kuexplain yani.
Okay. Kwa wale wageni, wale ma viewers wetu, wale wenye waja kusikia, waja kujua. So wengi wangependa kusikia ukiwapigia freestyle then wataingia ndio
Freestyle. Yeah, beats.
Si lazima beat, tunapiga tu ka acapella.
Oh, sawa.
Umesema wewe ni msanii?
Yeah, mimi ni msanii. Haya. Josh anadai shangosh komosh na venye kwanza ni ndosh kapita tu pekee ndo anaweza tu kublosh jana anadai kosh na venye kwanza ni bosh pesa nyosh juu mimi naendelea kuforce ati bengo mimi naendelea tu kubengo naendelea kabengo alafu sitakuwa na lebo genge eno hatuwezi kupanga kama lebo mola kafinyo hadi na ring the bell tukicheza kifeldo huku kibendevo electroshocking electro bim bim electroshocking kama hiyo.
Oh, kali, ni kali, ni kali bro. So ni vizuri ukiendelea hivyo. So kwa wale maviewers wetu wa kwanza, kwa wale maviewers wenye wale maviewers wetu, unaweza ingia, unaweza comment hapo chini useme msanii akoje, venye unataka improve nini, unataka kama ni utamshow support kitu kaa hiyo.
Kidogo naweza.
So tulikuwa bado tunaendelea. So tukiongelelea Cabble Bwoy, Cabble Bwoy, Cabble Bwoy alianza mziki lini? Alianza mziki lini?
Mziki nilianza wakati nilikuwa form, niliingia form 1.
Oh, form 1. Form 1 ulikuwa ushaanza mziki?
Nilikuwa nimeanza hapo sasa ndio nilianza. Huko nikiwa mdogo nilikuwa naimba, lakini kufika form 1 ndio nilianza kupata ma platform.
Oh, unajua baba yangu alianza shule, alianza nini, alianza muziki akiwa mkubwa na hakuwaipata platform. So we umeachieve nini na hii muziki?
Kwa achieve kwa mziki kulingana na mimi, inaweza inanipea initoanga nini? Inanimotivate.
Umesema inakumotivate. Sasa inakumotivate aje?
Kunimotivate yani kitu mimi naona ni kama napeana message, yani inasaidia watu. Na pia watu wanajibamba, wanajinice kidogo.
Oh, watu wanajibamba. So ni apart from music unafanyanga nini ingine?
Side hustle.
Yeah.
Mimi na hustle tu huku na kule.
Kuna kule ama unajua juzi nimesikia Ringtone anasema wasanii wanauza madawa ya kulevya.
Unajua ni hustle tu.
Sijui kama sijui labda juu wewe hutaki kusema unauza madawa ya kulevya
Ah, hapana, ni kwa hustle tu. Ni kwa hustle tu huku mjini, kwa hustle hustle tu kidogo.
ama wewe unanyonga watu.
Ah, hapana, hapana.
Okay.
Lakini hiyo ni kwa hustle hiyo.
Hadi ni kuhustle. So ni vizuri kwa specific. Nilisikia hivyo. So umesema hautasema hustle leo.
Ah, sitasema ni hustle.
Au umesema hiyo huwezi sema. So tukiingia kwa nini? Naitwango aje? Tukiingia kwa usanii, sahii umefanya ngoma kaa ngapi hivi?
Saa hii nimefanya ngoma kama 7 hivi. Niseme 7.
7.
Kuna video niseme ni 3. 3 ndio iko na video.
Oh, na hiyo ni mwaka gani ukianza ulisema sasa umeanza kurekod ngoma?
Kurekodi ngoma nilikwambia wakati nilianza kupata platform form 1. Hapo ndo nilianza.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2016.
2016.
Yeah.
Kwani oh, saja.
2016. Hiyo najua bana.
Okay. 2016 ngoma ni 7.
2016. Ngoma ni 7.
Ngoma sasa.
Ni pole pole tunajua siku hizi bwana. Siku hizi hakuna haja upeleke vitu mbio. Heri ufanye tu kitu moja sure bet. Hata kama ni kwa mwaka unaweza fanya 2 au 3. Bora ikuwe kitu sure.
Oh, kama mtogo mtogo.
Mdogo mdogo tu.
Aya. Na niulize kitu gani ushaifanya yani ukafeel ukaanza ukafika pahali ukajiuliza ni nini nilikuwa nafanya?
Mbaya na mzuri.
Kitu mbaya, obvious hiyo ni mbaya yenye ulikuja ukajilaumu baadaye, ni nini ushaifanya?
Nikakuja kujilaumu baadaye. Ni kwamba kusikiza watu, maoni ya watu.
Umesikiza maoni ya watu.
Kusikiza, najaanza kusikiza maoni ya watu. Yaani ufuatilie pia maoni ya watu. Pia labda wanaweza kusaidia.
Oh, sasa ngoja kwanza.
Usiignore.
Unajua hapo nikaa unaniruka, unaruka swali yangu. Sasa ulisikiza ama unataka oh, huku unasikiza?
Sikukuwa nasikiza. Sikuwa na, walikuwa wananiambia lakini sikuwa na take keenly.
Unataka kusema sasa ulikuwa kiburi.
Ah, sikuwa kiburi. Nilikuwa naona ni kama hawa sasa wananiambia nini.
Oh, ulikuwa na sio ni kiburi. Obvious msanii akianza kusema oh, unaniambia nini? Hiyo ni kiburi. Na ni mzuri kuwa na kiburi pia.
Ni mzuri kuwa na kiburi. Na pia kiburi inasaidia bwana. Yaani watu wasikuzoee sana pia.
Okay.
Ndio maana nasemanga kila kitu iko na positive na negative yake.
Umesema kila kitu iko na positive na negative.
Yeah.
So we nimeuliza ile negative ile yenye ushaifanya kwa maisha hadi ukajilaumu ni nini gani?
Kajilaumu. Si ni hiyo sasa kuignore.
Kuignore.
Kuignore. Juu kama ningefuatilia na think ningekuwa step kubwa kuliko venye niko hapa sasa, ningekuwa mbali sana.
Okay. Na niulize wewe kama msanii juu wasanii wanakuanga obvious wanakuwa na ule msee wana look upon to ama ule wanakuwa na role model. So wewe ungependa role model wako ni mgani, ni nani?
Role model. Mi role model wangu
Ama mtu mwenye tu hiyo ni dream yako kufanya naye collab, kukaa tu kwa ngoma moja.
kufanya naye collab.
Yeah.
Ah, mi sinanga specific. Mi wote tu nawapenda.
Hauwezi kuwa hivyo.
Wote wote wote. Hiyo ni kusema ukweli.
Ati wote.
Yeah, wote.
Na niulize kuna msanii mgani yani hata akikuja kuperform hapo kwa gate yenyu hapo nje hauwezi tokea?
Siwezi tokea. Hakuna. Naja nikudanganye.
Umesema kila mtu uko sawa naye.
Kila mtu kwa sawa. Hata mi kwa simu yangu ukiangalia nini mawimbo zangu zote utapata kila type ninasikizanga zote.
Unasikiza?
Mpaka reggae, mpaka rumba, kila kitu.
Wewe una ule ile ngoma tu yenye ule msanii mwenye tu unasemanga ah, hii ni huyu ni nani huyu?
Sina hiyo.
Eh?
Yeah.
Wewe nani tofauti? Uko hiyo ndanganya?
Ah, mimi sikudanganya. Hata uangalie simu yangu.
Hauna na umesema hauna favorite artist hapa Kenya?
Ah, Favorite. Mimi naonanga wote wako sawa.
Ah, ah, favorite na
Hata wale wako chini, kuna hata wengine hapa nikikupea usikize, wako chini kabisa nikaona ngoma zao, lakini mimi nasikizanga.
naulizia ule favorite, ule mwenye ngoma zake ni mingi sana kwa simu yako.
Kwa simu yangu. Nakwambia sasa wote wako yote. Mi leo unaweza nipata nasikiza hii, kesho nasikiza ingine, kesho ingine nasikiza ingine, kesho ingine. Hivyo. Huwezi nikuta ati
Okay. Umesema wewe usikizi ngoma zingine. Au usikizi, unasikiza ngoma zote, hauna favorite, hauna nini?
yes.
Eh, naye yako ni ngumu. Unapata tu msee ana look upon. Hata majua una mtu mwenye unasikiza unafuatilia.
Ah, mi nakwambia mi nasikizanga wote.
Okay.
Mpaka wale upcoming. Kuna wengine hata upcoming hapa naongeanga nao.
Hata hatuwajui.
Wananitumianga wimbo mi nasikiza. Hata saa zingine narudianga hata. Naona hii ngoma bwana ni tamu, nashinda huyu jamaa bwana.
Basi.
Mbona kwa nini hajulikani? Kwa nini watu hawamsikizi?
Na wewe ungedhani ni nini inafanya msee ni mkali ndio, lakini anabaki huku chini. Ukiona shida hapo ni gani?
Shida mi naona ni kama market ndio iko shida. Hata mimi kitu inanisumbua sana ni market.
Marketing. Sasa wewe ungependa mapromota ama wase wana support muziki yako wafanye aje? Yaani ili uone umemake step.
Kumake a step, kitu ya kwanza, just sasa kupata wale ambao wanakusupport kwa muziki. Kitu ya kwanza ni mtu ambaye anakusupport kwa muziki yako.
Aha.
Alafu pia mapromota wanajaribu kupromote na wanajaribu kusambaza wimbo yako yaani nje huko isikize.
Na wewe ni mwaka, yani ni promoter mgani ulipata ukaona huyu au naye ako poa? Yaani huyu hakuna, yani ukaona tu huyu ako poa.
Promoter, nikaona ako poa kabisa.
Yeah. Eh, huyu anza promote, huyu anza push.
Ah, kuna promoter anaitwa kwa majina anaitwa Dennis.
Oh, Dennis, yeah.
Yeye hata ndo kuna siku alisikiza tu ngoma yangu akabambika naye akasema, hii bwana bro bwana, hii ngoma yako tu inasikika tu hapa tu Huruma peke yake, hata nje isikiki.
So sema huyo ni wa kukumotivate.
Alinimotivate.
Okay. Na ushaipata mtu yaani ushaipata ile design yenye msee anaku nini, umpelekea mtu ngoma akakuwa zile za hii ni nini mnaimba, hii ni nini unafanya?
Acha nikwambie kitu moja bro, nasikize kwa makini. Ya kwamba naona kwa hii life ukitaka kufaulu mpaka ukuwe na haters.
So we uko na mahaters wako?
Sasa mi niko na mahaters, hata nikimpelekea akisema hii ni vitu gani mnaimba, ati vijana siku hizi wanaimba nini nini. Hiyo kwanza inanimotivate sasa, inanifanya sasa nakuwa na nguvu.
Unaimba zaidi.
Naimba zaidi.
Okay. Na we pia unapatanga kuna wale, unajua ukiwa msanii, kuna wale wase ukipost picha, ukipost video anakuanga anakujanga hapo na negative comment, negative nini. So wewe huwa una handle aje?
Mi na ignore.
Wewe una ignore tu na unaachana tu na
Kama mi nikiangalia hivi na ignore, yani naona ni kama si ni kama na assume ni kama sijaona.
ati hujaona. It's okay, it's okay, it's okay. Na wale mafans wako, wale fans wale wasee wako unge.
Kwanza kuna nataka watu kuwa big up sana kwanza. Naweza wa big up. Unajua wale wamenisaidia sana kwa muziki sana.
Yeah, unaweza ngojea kwanza. Ndio utawa big up, utawa big up, utawa big up tu.
Sasa
So niulize, so hii saa hii masaa kaa saa hii, wewe unarekodia ngoma zako studio gani na experience yako huko ni gani?
kwa studio ambayo nimeweza kusainiwa ni kwa Zo Production.
Aha.
Lakini pia za huku nje nje kwa makolabu unaweza itwa jamaa nataka ufanyie kwa studio. Zingine naendanga nafanya huko.
Na unajua nasikia hadi saa hii hadi ule msanii ako chini analipisha collabo. Sijui kaa wewe unalipisha ama unafanyaje?
Hiyo mi hiyo naye siwezi lipisha.
Tuseme ati mimi nikikuja nitaka collabo, mtafanya aje?
Mi hiyo naye siwezi kulipisha.
Oh, wewe umesema collabo kwako ni totally free. Hata kama mvibe ni totally totally free.
Totally free.
Oh, na ndio na uko ready kufanya collabo tu na mtu yoyote.
Any. Hata kuwe gospel artist, rumba, any.
Okay. Aha. Oh, wewe sasa. Haya, haya, haya. Sijui shida ni gani. Lakini umesema wewe uko ready, uko ready, uko ready.
Au hauna msanii tu mwenye usemanga huyu hata akiniomba aje collab siwezi fanya?
Siwezi fanya, hakuna.
So tukirudi kwa ile masuala ya studio, sasa hii tukisema experience yako ni gani huko, umesema ni Zo Production ama? Yeah.
Inanda Zo. Kwanza big up bwana Zo bwana. Unajua ndio yeye amenishikilia kutoka mbali juu.
Amekushikilia kutoka uanze hii kitu.
Mbali mpaka place niko hapa tangu place. Ngoma yangu ya kwanza nilitolea huko. Hiyo siku ya kwanza kutoa hivyo ndo alinikubali.
Oh, yeye akakukubali, mkaendelea endelea hivi akakusign na kadhalika.
Endelea mpaka saa hii.
Mmekaa muda gani naye?
Tuseme zaidi ya tuseme 5 years.
Yeah, 5 good years mkirecord tu.
Kirekodi.
Okay. Sasa tukiuliza na nini inaitwanga aje, na nini mtu ashaifanya akakuudhi tu ile yako yote ukafeel tu umeudhika?
Nikaudhika kabisa.
Either ni fan ama hater, nini ashaifanya tu ukaudhika?
Nikaudhika kabisa ni kwamba ni kama mtu kunini kutoa negative effect kuhusu ngoma ya mtu.
Akatoa. Sasa we nauliza ile yako sasa yenye msee alikufanyia kitu ukashindwa
Mimi nalimfanyia ni kwamba kuni discriminate, yani
kukuunderrate ama?
kuni underrate.
Okay. So nilikuwa nataka ubig up wase wako, na uambie na uachie message na uambie venye plans zako ni gani.
Yes. Nataka kubig up watu wote wa Huruma, kubig up Bullet V huyu hapa, kubig up Zo, King Dev, Savage the Don, wasanii wengi wote big up. Na pia kubig up Pilato, yeah, na Eric na Steve, yeah.
Okay. Ungewaambia nini? Ungependa kuachia nini mafans?
Message ninaweza waachia ya mwisho ya kwamba usichoke.
Umesema wasichoke. Watafika, nini, wang'ang'ane wafanye kila kitu kenye wanaweza. Hey guys, manzee, imekuwa time ya Tubonge. See you next time. Don't forget to subscribe, to follow, unifollow hapo Instagram @BulletolV, nini Facebook Wazito TV. Ai, nini kila pahali. So ningependa msanii atuambie yeye mnaweza mpata wapi.
Social media handle zangu kwa Facebook unaweza nipata kama Cabble Bwoy, hata kwa Instagram, YouTube ni Eldo4.
Social media handles zako ni?
Unaweza nipata kama Eldo4. Na ukienda huko like, comment na ushare.
Okay guys, see you next time. Na Mungu abariki wale mafans wote, wale wote wametusubscribia. Yaani hadi sijui ndawaambia nini. Naomba tu hadi makuku za jirani zitege kwenyu.